فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. كتمان الأسرار من أمور الفاضل. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mpaka leo tena tumekutana lazima ahyaan, tukiwa tunapumua bila kupeleka application na maombi yoyote kwake Allah Jalla Jalal. Ama leo jambo tutakalo kanyana nalo leo, kitmanul asrar min umuri al-fadil, kuficha siri ni katika mambo bora, ni katika mambo matukufu. Na kama wewe ni mwanaume na Allah amekupa taufiki ya kuficha siri, basi wewe minal mu'minina rijal, ni mwanaume wa sawa sawa. Na hata kama ni mwanamke akiwa ana kifua akawa anaweza kuficha siri, huyu ni mwanamke wa sawa sawa. Ikiwa baba hawezi kuficha siri zake na hawezi kuficha siri za wengine, haitajiki ndani ya familia na hata nje ya jamii, haitajiki kabisa. Alkaunu wa ma fiha, ulimwengu huu na yalokuwemo ndani yake unaendeshwa na siri nyingi sana. Ulimwengu unakwenda na siri nyingi, na yareti ingekuwa sio siri, hata hapa tusingekaa kwa pamoja tukapeana mikono tukadhaniana vizuri, lakini baina yetu kuna siri, na siri zikifichuka hakuna maisha. Unajuaje uliokaa naye kama ni mchawi, ni mwanga? Ungemjua ungekubali kukaa naye? Unajuaje uliokaa naye ni mwathirika wa ukimwi? Ungemhepa, pengine akaniambukiza. Unajuaje aliokaa hapa na kifua kikuu, Nipumulia nitapata TB, lakini kwa sababu kuna siri tumekaa kwa mapenzi makubwa. Pengine aliokaa hapa hajaja kuswali, yeye kaja kuiba viatu. Hii siri ingevunjika, angebaki hapa. Siri ndo mpango mzima, na ndo maana Mwenyezi Mungu mwenyewe hata yeye ana siri zake na kawafichia mpaka vipenzi wake mitume. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Anasema ana siri nyingi, ana funguo za siri na hazijui malaika wala mtume, ila yeye peke yake mpaka kiyama. Hizi ni siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata mtume ana siri zake. Kuna siri kulli wal asrar juz'i, kuna zile siri zote jumla jumla anazitambua Mwenyezi Mungu. Siri za Mungu anatambua mwenyewe siri zote. Una 500 mfukoni, hatujui. Una kitu, hatujui. Umekula, lakini yeye Mwenyezi Mungu ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur ya'lamu sirra wa akhfa. Hata yanayokhinikhini katika macho anatambua, na kilichokuwa zaidi ya siri anajua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo siri za kila mmoja wetu, asrari kulli zote Mwenyezi Mungu anazijua hizi. La yakhfa alayhi shay'un fi sama, mbinguni wala ardhini. Lakini kuna asrar ajza, siri za mtu mmoja mmoja, unajua peke yako na Mola wako, mwingine hajui. Una aibu kadha kadha, ni siri yako. Unacho huna ni siri yako. Siri si kila unaloliona au si kila ukweli unafaa kuzungumzwa. Min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, hata uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuachana na yasomhusu. Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema afadhali ulaumiwe, kwa nini uliona na hukusema. Mke wangu anaenda mrama mzee fulani, kwa nini hukuniambia? Afadhali ulaumiwe hivyo kuliko ukalaumiwa kwa nini ulisema. Kwa nini ulisema? Unaona, ushasema neno limepasua moyo wangu, lishavunja ndoa yangu. Mambo mengine si kila jambo lazima useme siri. Siri, ndugu zangu Waislamu, indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tukianza na siri zake, kisha siri za mtume na siri zetu sisi. Kuna mitume waliopita waliacha mpaka wake zao kwa sababu walikosa siri. Siri. Mtume pia alikuwa na msiri wake Huzaifa al-Yaman, na huyo alijifunza, anasema watu wengi yaaluna anil khair, wakiuliza kheri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifanye nini ya Rasulullah? Kulli fil islam qawlan lan nas'al ahadan ghayrak, nifanye nini nipate kheri, nifanye kipi nizidishiwe? Lakini yeye alikuwa akimuuliza Mtume, kipi nikifanya ni shari. Na alikuwa na siri nyingi sana. Alikuwa kijana mdogo Huzaifa al-Yaman, lakini Mtume kila sekta alikuwa nayo. Alikuwa na mshairi wake Hassan Thabit, alikuwa na mwandishi wake kina Omar al-Faruq.
Lakini alikuwa na mchekeshaji wake Kharbaku ibn Amr Dhul-Yadain, lakini alikuwa na mficha siri wake Hudhaifa al-Yaman, na ameishi miaka mingi ndani ya Uislamu. Sayyidina Hudhaifa amesilimu akiwa kijana mdogo, na ameishi umri hata baada ya kufa Mtume mpaka makhalifa wanne wamekufa, yupo. Na huyu Mtume alimkataza kutumia silaha. Hudhaifa al-Yaman alipata faida ya siri, alifundishwa vyanzo vya fitna. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunga watu wawe na itisamu, wawe na mshikamano. Lakini leo watu wako na dini lakini hawana mshikamano, na wengine wanazo elimu lakini wanapotoka kwa elimu zile wanawagawa watu wakakuita upande huu. Hudhaifa al-Yaman kwa kujifunza siri kwa Mtume hajafitinika na kundi lolote, kwa sababu baada ya kufa Mtume yalitokea makoti mengi na ikhtilafu za hali ya juu, lakini kwa sababu alijifundisha siri alisalimika Hudhaifa al-Yaman. Na alishuhudia sahaba mmoja baada ya mwingine kuondoka. Siri Waislamu, ulimwengu ni siri. Unaona hata miamala ya pesa ni siri. Weka wazi basi namba zako za benki uone. Siri zina umuhimu mkubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu indahu ilmu saa, yeye peke yake kiama ni lini kafanya ni siri yake. Mtume hajui sallallahu alaihi wasallam, malaika hawajui siri. Kuna miaka hapo nyuma 2002 tuliambiwa, tafiti zinaonyesha mwaka 2000 kompyuta zote duniani zitastopu kwamba ni mwisho wa dunia. Na wakatueleza wazungu kuna jiwe linatoka juu kwa kasi linakuja kufunika dunia. Kwa kitendo hichi walioponda mali waliponda, ponda mali kufa kwaja. Watu wakaangamiza mali zao kwamba mwaka 2000, kama mnakumbuka, mimi nakumbuka, manake 2000 mimi ndo namaliza darasa la 7. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kwa hamu kwamba twafa, mpaka leo tumekufa, hatujafa. Wale ukima ufukara kwa kuponda mali kwa hofu ya kifo, mpaka sasa hivi ni maskini. Angalia wamejuaje kwamba kiama au mwisho wa dunia mpaka leo, kwa sababu ni siri yake ya Allah. Na hii asingeiweka kuwa ni siri, mambo mengi ya maisha ya watu yangeharibika mapema zaidi kuliko yaliyoharibika mwaka 2000. Hii ikafanya ni siri yake. Wayunazzilu lghaitha, hata kuteremsha mvua ni siri yake. Sisi tunasubiri mvua tu, tunakuwa na tamaa, mvua mwaka huu ikija nitalima, nitapanda, lakini hatujui mvua itakuja ina madhara kiasi gani au itakuwa ina manufaa kiasi gani. Siri yake. Jangwani kule kuna masjidi inaitwa Masjidi Rahman. Kuna mwaka fulani ilidondoka mvua ya mafuriko, watu walipoteza maisha, walipoteza mali na hata msikiti haukusalimika. Tuliwachangia Waislamu ambao ni wahanga wa mafuriko yale, walikaa wakalala. Tena mtu pengine anafanya haraka haraka kazi akapumzika nyumbani jangwani, hajui kwamba leo kuna mvua ya maafa itaua watu. Kwa hiyo wengi walikufa maji kwa sababu mvua ile, wayalamu ma wayunadhilu lghais, Mungu ndo anayeteremsha mvua. Kwa hiyo mvua ya manufaa isiyokuwa ya manufaa itakuja time gani? Hii ni siri yake Allah. Hili kalifanya siri na lina maana nyingi. Na wakati wa mvua tabaan, kila tone hushuka na malaika, na wakati wa mvua pia maombi hukubalika. Katika umma wetu huu Mwenyezi Mungu kaficha mambo matatu.
Jambo la mwanzo kamficha aulia Allah, kipenzi chake, wali wake. Si kwamba mtu akiwa shekhe sana ukasema huyu ni walii wa Allah, isiri yake Allah. Na kamficha walii ili tupate kuheshimiana, kwa sababu walii wa Mwenyezi Mungu, Allah asema man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, atakayemfanyia uadui walii wangu anatangaza vita na mimi, yani unatangaza vita na Allah. Na vita vyangu mimi nikimvamia mtu kama simba anavyovamia mnyama kwa ukatili wa hali ya juu. Waweza ukambeza mtu, ukamgonga mtu, ukamtusi mtu, kumbe ni aulia, ni walii min aulia Allah, ukawa umekwisha, umemalizika. Inna Allaha yuhibbu al-lahfan wadhu'afa wal masakin. Ndio maana Mwenyezi Mungu anapenda wale watu madhaifu, wale watu wanyonge. Mara nyingi binadamu wanatizama udhaifu wako ili iwe ni silaha ya kukutupa, lakini Mwenyezi Mungu ajaban, anatizama ule udhaifu wako ili apate kukunyanyua, apate kukupa nguvu. Ile miwani watu waliovaa kukutizama na ile miwani aliyovaa Mwenyezi Mungu kukutizama wewe tofauti na vile wanavyokutizama. Binadamu mara nyingi washakugrade kwamba wewe utakuwa maskini, utaishi maskini, uzeeke maskini, huna mbele wala huna nyuma. Kumbe mahesabu yao na mahesabu ya Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi. Sasa pale wakikuona unaishi katika nyumba hii, asema la, hukustahiki kuishi nyumba kama hii, hukustahiki kuwa na kipando kama hiki, wala hukustahiki kuwa na mke kama huyu. Washakugrade. Sasa hawa wanakukosea kwa sababu elimu yenyewe ulioishia darasa la saba, mara nyingine hujamaliza, hujasoma. Sasa wakikuona tofauti huwa wanakasirika, wanakuzoza, kwa sababu tulitegemea kwa elimu yake ya darasa la nne, darasa la saba, awe house boy, awe house girl, asiwe chochote, anakuwaje? Kumbe mahesabu ya Mwenyezi Mungu na mahesabu yao ni different, vitu tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu wake ni wale al-du'afa, wanyonge. Sasa mara nyingine katika dhuafa, wanyonge, wasiojua kitu, ndani yake kuna walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi mtu kuwa very smart appearance yake asema yule atakuwa walii. Mwenyezi Mungu kamficha walii tupate kuheshimiana katika umma huu. Waweza ukakiona kibabe ukakisukuma ukaishi na wewe, kwa sababu mawalii wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Allah Musa amewakusanya watu salatu istisqa, wanaomba mvua. Ya Rabbi, ya mughitha aghithna, tupe mvua. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, inna baina sufufi musallina rajulan asi, katika safu za hao wasalihina yuko mmoja ananiasi sana, ananibaa. Mvua ipo katika hazina yangu, sileti mpaka atoke. Nabii Musa alitangaza, man kana asiya lillahi falyakhruj min huna. Ukijijua wewe mwenyewe unamwasi Mungu, unaujua mlango, toka. Na alikuwa atakamtia adabu. Kila ni nyingi. Mwingine akasema hapa, ili mvua ije, yuko babu khafif albasar, amyan, kipofu, akija wala sihitaji sala zenu nyingi, na mvua inanyesha. Yuko huko kwenye milima. Kaja babu kachoka, hajui kesho atakula nini, kipofu. Alipofika tu mvua ikanyesha. Walii Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya viumbe ni wazito, hata waombe nini hawezi kuwanyima abadan. Mawalii hawa, angalia daraja ya Musa, angalia daraja ya walii.
Nabii Allah Musa akamuuliza, una mambo gani makubwa wewe umempa Mwenyezi Mungu mpaka kiasi hichi? Kufika kwako tu dua yako ilikuwa mustajabu. Ambia, niwe na makubwa yapi Bwana? Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Mwenyezi Mungu katoa amri, la tatbi'i nadharata ila nadhara fa inna al-ula laka wathani alayka, usitizame wanawake. Alipita mwanamke nikamtizama, ile kumtizama nikasema, ala, balaa gani? Angalia mawalii wa Mungu, shida gani hii? Afadhali hata ningekuwa kipofu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni kabla hamjafika mbele ya Mola wenu mkahesabiwa. Nikachukua screwdriver, nikachukua bisibisi, nikachoma macho yangu yote, na ila pili halijaona nao, sababu siku nyingine utakuja kuona. Nikalitoboa, ndo nimebaki hivi. Hebu angalia mawali hapo, na kuna wengi zaidi ya hao. Sasa hawa ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kawaficha. Hii ni siri yake, tupate kuheshimiana, tusidharauliane. Si mdharau mtu na kudharau watu, ujue kiburi kimeota mizizi, na vitu hivi vimejaa katika ulimwengu. Watu wajifaharisha kwa karati zao, kwa rangi zao, kwa koo zao, kwa vipato vyao. Mtume aliulizwa, ma huwa kibr, kiburi ni nini? Asema batlu alhaq wa ghamtu nnas, kiburi ni kukataa jambo la haki, jambo la usawa. So yule aliyokuletea hili jambo hajaijali vizuri mikononi mwako. Unaweza ukaongea natu kama sisi, unaweza ukataka kitu kwa watu kama sisi. Jambo la usawa ndiyo nakubali, lakini asinaambie huyu, bora ungeniambia fulani ndo aniambie huyu. Na kudharau watu na kukataa mambo ya usawa, kiburi. Na kiburi si ungwana, kiburi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameficha siri ya mwanzo, kamficha wali. Jambo la pili alilolificha, ameficha Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Faddala Allahu laila ala sairi layali ala wa hiya Lailatul Qadr. Siku ni nyingi, lakini usiku huu Mwenyezi Mungu kaufadhilisha juu ya usiku nyingi, usiku wa Lailatul Qadr. Siku ukitenda ibada usiku wa Lailatul Qadr ni sawa umetekeleza ibada ya miaka 83 na miezi 6. Kwa hiyo kama huu ungejulikana ni siku fulani, kuna watu wasingetenda ibada. Angesema mimi nasubiria hiyo siku moja nishatoka, na anatoka kweli. Ili nalo Mwenyezi Mungu, ili watu kujibidisha katika kheri, kalificha katika umma huu, kalifanya siri. Saatu istijaba, kuna muda pia wa kukubaliwa dua, siku ya Ijumaa tu. La yuwafiqu Allahu abdu illa ataahu iyyaha. Kuna siku ya Ijumaa, kuna wakati ukikukuta wewe utakachokumwomba Mwenyezi Mungu muda huo huo anakupa. Wengine wakasema pengine baada al-asri, jitihada mbali, lakini kwa hakika hatujui. Ili Ijumaa ikija ujibidiishe, ukazane katika kheri, upate ulichokiomba na kile ambacho hujakiomba. Hiki nacho Mwenyezi Mungu kafanya ni siri. Mambo matatu. Lakini na mvua imekuwa ni siri kwa sababu kila tone la mvua hushuka na malaika, na siku za mvua katika nyakati ambazo zina nafahati, ni maombi kukubalika, ni kipindi mvua ikiwa inanyesha, na mara nyingi mvua ni ishara. Hata ule usiku wa Lailatul Qadri tuliambiwa itaweza ikapatikana mvua ya rasharasha, Lakini tazame Allah asema, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Kumbukeni mlipokuwa mkimwomba Mola wenu akakuitikieni katika vita vya Badr, akaleta kundi la malaika 1000, na haya yote hakuyafanya isipokuwa anataka kuleta bishara, furaha, na nyoyo zenu ziwe na utulivu, lakini mjue wama nasru illa min indillah, nusura hiyo, ushindi huo umetoka kwake, sababu yeye ana nguvu, ana hekima na busara. Idh yughashikum nuas, lakini akakufunikeni na usingizi vitani, ili muwe attentive kidogo, mpate nguvu. Mlivyolazwa akakuteremshieni mvua. Hii mvua waliyarbita ala qulubikum, iongeze imani. Alafu liyadhhiba ankum rijza shaitan, ikutahirisheni mwenye janaba akoge. Alafu liyuthabbit bihi alaqdam, kuweka stronga miguu yenu msiteleze wate. Kwa hiyo pia katika vita vya Badri mvua ilishuka. Kwa hiyo mvua ile ilishuka pamoja na malaika wakiwa wamevaa vilemba vya kijani, Al-Furqan. Sasa inategemea mvua itakukuta wapi. Mvua inaweza ikawa ya shari au ikawa ya kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akafanya ni siri yake. Inawezekana mvua ya leo itakayokuja na kimbunga, watu wote watakufa na kiama kitakuwa hapo hapo. Basi na mambo ya mvua ni siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, siri hizi. Wa ya'lamu ma fil arham, na Mwenyezi Mungu anajua yaliyokuwemo katika matumbo ya mama zetu. Ma hakusema wa ya'lamu man fil arham, angesema wa ya'lamu man, basi ingekuwa ni kike au ni kiume. Hata madaktari wanajua hii mimba twins, mapacha wanajua, akitizama hadubini na darubini wanajua, ultrasound wanajua. Lakini wa ya'lamu ma, anajua yaliyokuwemo katika matumbo ya mama zetu, anayekuja ni shaqi au said, mwema muovu, ana cheo hana cheo, kiongozi maamuma, jambazi mtu mwema, ataishi sana atakufa. Anajua Mwenyezi Mungu huyu ni nani huyu. Kwa hiyo pia yaliyokuwemo ndani ya matumbo ni siri, na isingekuwa siri, hawa watoto wanaozaliwa leo hawa wako watoto wanatoa wazazi wao mvi kabla ya wakati wao. Unamzaa mtoto atakuwa mwenyewe. Wangapi washaua na watoto wao? Wangapi wamepata presha sababu ya watoto? Binti mwema kishazaa, kishafumaniwa, kishakuwa baba, hafanani na wewe baba. Kuna watu waintroduce watoto wao wanaona haya, mpaka mtu anasema ah, ningekuwa na uwezo wa kumrudisha tumboni huyu ningemrudisha kabisa. Mara nyingine una dream saada, namwomba Mwenyezi Mungu nipe waladun salihun, Mwenyezi Mungu nipe mtoto mwema. Lakini Mwenyezi Mungu ndio kwanza anakuletea tahira, anakuletea mtoto mlemavu, mpaka unasema tumekosa nini sisi? Wakija wageni unamwambia mkeo kwa huruma, mfiche ndani, watu wasimuone, kwa sababu inauma nafsi. Lakini alichokupa Mungu bila kuomba kina kheri kuliko ulichoomba. Mimi niliomba hivi, nimepewa hivi. Analetewa mtoto kipofu, haoni. Mtoto anatambaa mdogo, anajigomba. Unajisikiaje wewe katika nafsi yako? Nilisafiri katika nchi ya Kenya, katika watu waliokuja kuniona alikuja mama mmoja na mtoto mdogo mdogo wa kutambaa. Mtoto yule haoni, na alizaliwa ni mzima, anaona. Alitoa machozi yule mtoto, ambia mama yake, mama, tulale au twende nyumbani? Akamwambia msalimie ustadhi. Akasema huyu baba maskini wewe, mtoto mdogo anapapasa, akisikia watoto wenzao wanacheza anaweka sikio naye anacheka, kumbe wako mbali, maskini.
Mamake anasema, ewe Mola, sikukufuru, kwa nini usingetupa mtihani? Watu kama sisi angalau tushaiona dunia. Huyu asubuhi maskini wewe, ungekuwa unajua kitakachokuja tumboni ndio mtihani wako, usingekubali kulala na mkeo siku hiyo, na yeye angeitoa mimba hiyo. Wa ya'lamu ma fil arham. Pengine Mwenyezi Mungu ataka kuingize peponi kwa kupa mtoto mlemavu kama huyo. Ni mtihani mkubwa. Usiombe, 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 usiombe. Lakini ni siri ya Mwenyezi Mungu, na amefanya siri ili maisha yaende. Asingefanya siri, siku moja mtoto uliokuwa naye ungetazama kulia kushoto, ungemwaga chini ukammaliza. Sasa huyu siye baadaye atakuwa nani huyu? Wa ya'lamu ma fil arham, siri. Jifunze kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna atakayeharibikiwa kama yule ambaye hana kifua, hana siri. Mara nyingine mtu anatoa mpaka siri za nyumbani kwake. Mtume alisema, asharra nnas manzilatan yauma alqiyama, mshari wa watu siku ya Kiyama, warajulu alladhi yafdhi ila almar'a au almar'atu allati tufdhi ilayhi arrajul, ni mwanaume ambaye akamwendea mkewe au mke ambaye akamwendea mumewe, thumma yanshuru sirran akhar, kisha kila mmoja akaanza kuporojoka siri za mwenziwe. Haya makosa. Ukisikia nyumba kuta basi na sakafu na bati, kuna watu maskini hawana nyumba maishani mwao, nyumba yake bati lake mbingu, kitu kikifanyika ndani muda huo kinatoka nje, hii haifai. Unamkuta mtu kakaa maskani anaeleza anavyolala na mke wake. Haya ni mambo mabaya sana. Binadamu wana desturi ya kuyatafuta mazuri, lakini mazuri ni siri, hayaonekani. Sasa unapowaeleza mazuri yalipo, wanayatafuta. Mimi jamani, katika mtu aliopata mke anayecheka, basi mke wangu mimi anacheka vizuri sana, ana smile. Katika wake waliokuwa hivi, basi ni mimi. Basi kumbe huyu anapata faida hivi. Siku mbili tatu unakuta mtu kasaliti mke wa mtu, wamechiti, wametoa hizi siri hizi. Hata watu wengi hawaoi kwa sababu katika uchumba Mtume mwenyewe kasema ufichwe. Angalia, Mtume anatufundisha jamanini, ficheni uchumba, kuwe na masiku mangapi yale ndio utangaze ndoa, masiku sijui 14 tu yale, lakini uchumba wenyewe iwe ni siri. Lakini wewe unaharibikiwa hapo, unajihesabu una hasadi, hasadi unazo wewe kwa sababu una siri. Kila unapopita, safarini na wampemba shekhe, nishachumbia hapo bondeni, nipata mtoto wa Kiarabu mzuri, kuna binti nyumba ile. Sasa kumbe kuna mchumba pale, si hata hatujui. Watu wanaenda kupeleka fitna, wanaongeza damu, unamkosa mchumba. Wangapi wameshuhudia mchumba wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, ameolewa na rafiki zake. Mdomo umekuponza, una siri. Siri ndio maisha. Hasa watalaka hawana maana, pesa mbili. Watu wanaotalakiana ama ni wabaya sana. Siku zote mtu kaishi na mke wake kwa mapenzi ya hali ya juu. Hivi sasa inatokea sababu wagombana, waachana, waanza kumwagiana siri. Nimeyaficha mengi mengi, yapi? Hakuwa mke yule, akitoa harufu, alikuwa mchafu, alikuwa mwizi. Siku moja alimsaliti, nilinyamaza tu, alitoka na mtu yule, akamaliza mtaa mzima. Na mwanamke naye ndo anaanza kufungua ukurasa. Nafikiri yule shekhe yule alikuwa akimlawiti sana. Ewe dada wewe, siku zote ulawiti ulikuwaje? Mbona ulikuwa husemi? Nasema leo tukigombana, kuna maji kupwa na kujaa katika mapenzi, wagombanao ndo wapendanao. Ndio ushaachana nao, ushamtolea aibu nyingi.
Inakwenda siku zilikuwa ni hasira, wazungu wasema anger is rules, hasira hasara. Inafikia stage kwamba bora naona nirudi kwa mume wangu, watafutwe wazee, tukae tusuluhishwe, yaishe, tumlani shetani. Tena anasema mwanamke mwenyewe haipendezi kuzaa na kila mwanaume kukashifiwa, nimeona tu nirudi kwa sababu ya wanangu. Umesahau mtaa mzima, umeshasema huyu ni mlawitichi, wewe unarudi kufanyiwa vitendo vya liwat. Siri, tuwe na siri. Mwambie mtu niulize chochote, nitakwambia, lakini usiulize siri za maisha yangu, niachie mwenyewe. Kama nililala na njaa haikuhusu. Ficha siri zako, ficha siri za watu wengine. Siri, usitoe siri yako ndugu yangu Muislamu. Majumba yana siri nyingi hapa. Siku mbili tatu unagombana na watu, wewe umenitangazia mtaa mzima mimi na prostate na ngirimaji na mshipa, si ulisema? Unamhadithia mtu, mimi bwana na hara, mimi nina ngiri. Huyu ni daktari huyu, huoni hata chumba cha daktari usema watu tokeni, taka private na mgonjwa. Asitoe siri za watu. Leo hii wewe una dhaifu jinsia, umepoteza nguvu, umepata maradhi ya kisasa, huoni mzigo uko kuutua mpaka useme. Unayemwambia anakusubiri, atakusaidia nini? Huyo huyo ndo atakaye kutangazia siri. Zilishuka aya kwa Mtume Muhammad sababu ya mke wake mmoja alishindwa kuificha siri ya Mtume Muhammad, na ilileta tabu sana siri. Mtume kamuonya, alikuwa Saida Hafsa, usiseme siri baini wa bainak wa baina Allah, hii ni siri, usiseme, na kuonya. Kisha akaenda kusema, zikashuka aya. Cha mwisho ni kulia tu, anaambia Khalifa Umar, babangu kaniombee msamaha kwa Mtume. Ambia nitaanza wapi? Si nilishakuonya umsikilize. Una siri mke wangu, mwanangu, huna siri? Unatoa siri mpaka kwa Mtume. Man alladhi anbaka hadha? Mtume kakwambia nani? Mwenyezi Mungu ambaye anajua asrar kulli, siri zote. Kwa nini huna siri mke wako? Siri. Ndio maana wale watu wenye mazoezi ya kijeshi wakipewa siri za jeshi, ambia hata mkeo usimwambie. Lakini mimi na wewe hatuna siri. Mke anasema, watu wa balagha sema, khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamuka dharra. Adui muogope mara moja tu, lakini rafiki muogope mara 1000. Sababu rafiki anajua njia ya kukumaliza. Hakuna rafiki kama mke, ipo close sana na wewe. Mke ishi naye kwa tahadhari kubwa. Hata Mwenyezi Mungu anasema baadhi ya wake zenu na watoto wenu aduwwan lakum fahdharuhum, wake zenu na watoto wenu baadhi ni maadui zenu. Si kwamba Mwenyezi Mungu atakapotia ugomvi sisi na wake zetu, atakatuishi nao kwa tahadhari ya hali ya juu sana. Leo anakuja ndugu yako kukuomba msaada, tena ndugu yako wa damu, umeshibana na mkeo, hujui pengine siku moja mtakaja kwa kuachana, manake wapenda nao ndo wagomba nao tena ugomvi wa hali ya juu. Unaanza kumsengenya brother wako, mdogo wako kwa mke wako. Ulishaona ndoa yenu mtazikana, ushaona? Angalia, ukiona wale wamekuja kuombaomba na yule simpendi kama nini. Mtu anasengenya mpaka mashehe kwa mke wake. Siku mkigombana yote anayatoa haya, utagombana na ukoo mzima, utagombana na ukoo mzima. Kashikwa na mkewe. Kuna ya kuongea na mkeo, hatujakuambia ukiwa na mkeo kila siri basi umpe mke wako, mengine hayakuhusu. Huyu ni mtu kama watu wengine. Mwingine anamsema vibaya mpaka babake mzazi, mpaka mamake mzazi, kwa mama, kwa mke wake. Una kheri gani wewe? Mwanaume gani wewe zaidi ya kuwa mwanaume suruali wewe?
Unakaa kabisa na mke huyo wakuzuka, unamteta mdogo wako, unamteta mama yako, baba yako, huyu mzee huyu, weache tu, anamtesa mama kama nini, hii haimuhusu huyu. Una siri. Wayalamu ma fil arham, anajua mpaka ya matumboni. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na pia nafsi yetu hii ni siri, Mwenyezi Mungu kaficha, haijui kesho itakutwa na mtihani gani. Ungekuwa unajua kesho ukienda Kariakoo utakamatwa na polisi, usingekwenda. Ungekuwa unajua safari hii ukisafiri itatokea ajali utakatika mguu, usingekwenda. Mtihani wetu sisi hatujui ya baadaye yatakuwaje. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu. Ili tuzidi kukaa katika kwako, ukitoka dua, ukirudi unashukuru alhamdulillah. Kubwa zaidi, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Huu ndo mtihani mkubwa. Mimi, wewe, yule, haijui nafsi ya mtu hata mmoja itafia wapi. La ilaha illallah. Ingekuwa unajua wewe kifo chako kitatokea Mbagala, hata siku moja usingeenda Mbagala kabisa. Ungemsha twende Mbagala, ya huko ndio nitakapofia, pengine ndio ishafika muda, usingeenda Mbagala. Lakini pale ambapo unafia ndio unapokimbilia. Sheikh, bwana mimi mnachelewesha, mimi nitakani watu na waini tutaenda, acha tu mtangulie, mnanichelewesha, mimi naona niende tu. Kumbe unakimbilia kifo chako maskini. Sasa kama hujui utakapofia, kwa nini mzima mzima unaingia guest house? Kwa nini? Nitakwambia huna akili. Kilichokupeleka guest ni qalbu, ni moyo. Kuna vitu hivi viwili, kuna moyo na akias, akili. Moyo ni shahwa, ni jini. Moyo unataka mteremko. Moyo unakwambia mtizame Jamila yule, mtizame Aisha mwanamke mzuri yule, hata mke ulooa ana shape kama ile, utakapomkamata ataliaje huyu? Ukitoa zile nguo zake, alafu tizama kawa mlaini kwako, bahati gani imekudondokea hii? Nafsi inakwambia huyu siwezi kumkosa, wala haina muda ya kukwambia mkiingia gesti nkifa, haina. Inakupeleka mbio nafsi, na nafsi ndio maumbile yake, amaratun bisu, inataka mabaya tu. Inakuambia sijui amevaa baibui, ukitoa utakuta dila, ukitoa dila kuna taiti, ukitoa taiti kuna nguo ndogo. Hiyo nguo ndogo ukitoa wewe umeshafanikiwa. Alfawzu wal falah, mafanikio makubwa. Nenda. Kwa hiyo pesa utaweka hata huzioni, ndio tayari nafsi ishaona saada iko pale. Inakuja wakati huo huo akili inakuonya, inakwambia wewe ni shekhe, lakini mimi mwanadamu, lakini yule mke wa mtu, lakini angalia akili inavyokusaidia. Sasa nitafanyaje? Nafsi inasema nikishamaliza ndo nitamsahau, kwa sababu kila saa na surround kichwani mwangu, tafkira kubwa. Nafsi inakuja inataka, akili inakuambia Sheikh, waweza ukafumaniwa, waweza ukadhalilika wewe mtu wa dini bwana, usiwe hivyo bwana, Mungu apendi bwana. Akili inazidi, nafsi inasema ndio, inshallah nitatumia. Akili inakuambia ukifa hapo hapo, akifa yeye, kama nguvu ya imani ipo, moyo unashindwa sasa, basi bwana, mambo ya kufa kufa si yapendi, basi nafsi. Mara nyingine uko ndani ya daladala unasafiri, umetoka asubuhi, umekwenda kazini, umerudi sifuri ya daini, hujapata hata shilingi 100. Mbele kuna mtu kasimama analipa nauli, Anatoa 500 ikatoka na 10,000 ikadondoka chini. Nafsi inakuambia riziki man tasha, inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Shekhe, ndo neno yenyewe. Nafsi inakuambia acha udarueshi, nyanyua mguu, kandamiza, ukuta umeibana ile 10,000. Akili inakuambia shehe, si yako. Nafsi inakuambia usiku huu utaenda kumkopa nani? Naenda kulala na njaa. Kuna watoto hawajui kukosa. Tena nafsi inakuambia unajuaje kama huyo alikuwa mwizi kaiba? Sasa ndo umeishika pale, ndo unakuta kuna siti, kaka njoo ukae. Ah, hamna shida, nitasimama tu. Kuna kitu umeficha huko. Nafsi inakuambia kaka akili inakuambia utaaibika wewe, utaaibika wewe. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi itafia wapi. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu, uendelee kuwa katika taa. Asema ittaqillaha haithu ma kunt, popote ulipo zidisha kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sishindi kuyafanya hayo, lakini mbele yangu amama Allah, Mungu ananiona, Mungu ananisikia, basi nitaizuia nafsi, nitaisikiliza akili, nitamtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia kufa ni siri yake Allah. Wangapi wamekufa na ulevi na baa? Kam min nas malayin. Mkoa sina haja ya kuutaja, alikuwa khatibu akisisitiza siku ya Ijumaa. Nilifika katika mkoa huo katika harakati za dawa, si vibaya kutaja mkoa wa Tabora. Nikasimama msikiti fulani nikatoa nasaha. Mmoja akaniambia, shekhe, hapa msikitini kwetu. Alikuwepo khatibu siku ya Ijumaa, shekhe wetu akatoa hutuba, ilikuwa moke na mimbar, anaizungumzia zinaa, uzito wake. Azina jarima yahtazu arshu rahman, jamani zinaa hiyo, watu wakalia. Kisha alipotoka kwenye Ijumaa akaenda naye gesti na mke wa mtu. Alipokwenda gesti akafanya kitendo kile akiwa juu ya kifua cha mwanamke, malakul mauti akaja akaitoa roho yake bila kuumwa. Na Mwenyezi Mungu kumtia fedheha, basi wewe mwanamke msukume huyu, hajamsukuma, analia tu, akaogopa, kapagawa mwanamke, analia, watu wakavunja mlango, wanamkuta maskini imamu kafa juu ya kifua. Inna lillah. Takriban miaka 4 iliyopita tukio hili. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hujui utakapofia kaka yangu, ndugu yangu. Mwenyezi Mungu kafanya siri, ndo maisha yaende. Dunia inaendeshwa na siri nyingi sana. Unapata wapi ujanja wewe wa kuingia unapopataka kwenda kufanya machafu? Unakuwaje usichonga? Una moyo mgumu mkatili kiasi gani? Huogopi wewe? Haya, nani ataniambia dakika 2 kutoka hivi sasa patatokea kitu gani? Nani? Mambo ya Mwenyezi Mungu siri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akawa na siri zake, na akatuhimiza hata sisi tujitahidi kuwa na siri katika mambo yetu. Nyumba yako uwe na siri, kati ya wewe na mke wako uwe na siri, na ukipewa siri ya watu basi iwe siri yako. Hata ukipita mtaani ukaona yasiyokuhusu yafungie macho. Umemwona mtu fulani kapita na mke mwingine hata hajaulizwa, mwingine hajaambiwa hata aseme. Vunja vunja tu ndoa za watu, mambo yasiyokuhusu yanyamazie. Wewe pita kirama na mambo yako, shughulika na yako. Wanayasukunyua mambo, wanaitwa kamera kichwa maovu mituma, wanafanya kutafuta watu wajue siri zao, katoka na nani, kafanya nini, ili iweje. Mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwat Tabuk anasema fajaa al-mukhallafuna bid'an wa sab'ina rajula au 80 rajula, walikuja watu 80 na kila mmoja anamwambia Mtume, inna buyutana aura, nyumbani kulikuwa hakuna mtu, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mali watoto ilitufanya tukaambize, tumeshindwa kuja kujoin na kundi, tuombe msamaha kwa Allah. Fabayahum wastaghfar lahum, Mtume akafanyia bei ya wanafiki, akawaletea istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Wakala asraruhum ala Allah, akaachana na siri zao, Mungu mwenyewe ndo anajua. Angalia, Mtume hatakutaka hata kufuatilia nini zaidi, ilikuwaje, kawaacha kama walivyo, kawaacha kama walivyo, siri. Nabii Allah Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alioa mke, na mke huyu hakumtambulisha babake ni nani. Nabii Ibrahim alikuwa akikaa sehemu nyingine, Nabii Allah Ismail alikuwa akikaa Haram Makkah, katika kabila la Jurhum wa Yemen alioa. Basi Nabii Allah Ibrahim anajua nyumba ya mwanae Ismail na anajua Ismail kaoa. Kuja kumkuta mkwewe, hamjui kama Ibrahim ndo babake mumewe. Ambe, kaifa halik, vipi hali yako mama? Alhamdulillah. Hali ya mumeo vipi kuhusu maisha yenu? Hata hamjui huyu ni nani. Kaanza kuropoka mwanamke yule, asuuba mafishi suhula, mume wangu mume suruali, tunaishi kuvumiliana, kulala njaa kama kawaida, tuna matatizo sisi babangu, tuna matatizo. Mama, unamjua huyu nani? Nabii Ibrahim akamwambia tatizo ni kile kizingiti cha mlango, ndio maana hamruzukiwi. Akirudi mumeo mwambie mtu mzima mwenye hekima akapita, toeni kizingiti cha mlango, maisha yatafunguka. Wanasema aliporudi jioni, Nabii Allah Ismail alihisi kuja kwa mtu hapo. Hakuna yote aliyokuja, wewe umenikumbusha. Kaja babu mmoja mrefu, akawa ana suspect maisha yetu, nikamwambia sisi mambo yetu si mazuri. Akatambua huyo ni baba. Kwa hiyo kakupa ushauri gani? Akasema al-aqabata, kizingiti cha mlango, kitendo cha mlango hakifai, tuking'oe. Sijui anamaanisha nini, tubomoe nyumba yetu, sijui. Asema dhalika abun wa yaamurani an utallikiki, basi huyo ni babangu na ananiamrisha nikuache wewe ufai, mtu wa siri ya nyumba. Qad bataktuki thalathan, shika talaka tatu, nenda zako. Anta taliqa, ufai, huna siri mwanamke, una koromelo, unatoa siri za mumeo, mwanamke gani wewe? Nabii Allah Ismail nabiyun ibnu nabii, mtume mtoto wa mtume, katoa talaka kwa mwanamke asiyokuwa na siri. Haipendezi mwanamke kutokuwa na siri, japo ni tatizo, ni tabia ya wanawake umbea, lakini kwa mwanaume ni vibaya zaidi. Unajua kuna baadhi ya dhambi hazifai, lakini kuna baadhi ya dhambi afanya mwingine, lakini akifanya mwingine inashangaza sana. Ulevi haufai, lakini ukute kibibi kizee kimelewa miguu juu, utashangaa. Si bora tange wa vijana, kibibi kinatukana kinadondoka. Haufai ulevi, ndo hata ubibi huyo, hata zinaa. Mtume za sallam kasema watu watatu ambao Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo kuwatia watu kuwatia motoni kuliko watu wengine wowote ni watu watatu. Mtume kawataja, maana wanafanya dhambi ambazo haziendani na umri wao. Malikul kadhab, kiongozi muongo, mfalme muongo, rais muongo, hafai kuwadanganya watu wake, sawa na amiliki bwana. Akisema nitajenga barabara, basi ajenge, asidanganye. Huyo ana kesi kubwa na Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili, maskini jeuri. Na mara nyingine watu huona kama sifa hii, Mimi maskini, lakini mimi maskini jeuri. Wewe unakwenda motoni kwa sababu kwa zile jeuri zako mara nyingine watu wanataka kutoa sadaka, basi mtu atasema watu wote wapewe, lakini huyu jeuri msimpe. Utakuwa unafunga zile njia zako za riziki, familia, wewe unakwenda motoni bwana. Mtu wa tatu, mzee mzinifu. Yaani wewe mzee, zinaa kwako ni haramu mara nyingi zaidi wallahi kuliko walivyokuwa vijana, walivyokuwa kijana. Lakini kuna wazee asema roho hazikongi, ng'ombe hazeeki maini. Mwizi wa fadhila we, na uzee unataka nini wewe? Lea basi wajukuu wako. Hata kiburi kwa mwanamke haipendezi. Basi vivyo hivyo umbea hatuhusii, basi awe nao mwanamke, mwanaume tena. Hii kali ya mwaka hii unakuta mwanaume mbea hana siri. Wanasema mbea ni mkweli. Ulimi una madhambi matano. Ulimi una madhambi matano: alghiba, alyamin bilghamus, alghamus bilyamin, kwanza kabisa kusengenya, lakini viapo vya uongo, wanamima, ufitini, walkadhibi, na kuongea uongo. Lakini pia miongoni mwa matatizo ya ulimi, mbea. Mbea ni mkweli, lakini kapeleka taarifa bila kutumwa, au kapeleka mapema kabla ya wakati. Kamwona mtu kapita na mke wa mtu saa hiyo, nimewaona bwana, nimewaona. Kakutuma nani? We mbea. Ni mkweli, anadhani kaona kweli, lakini kakutuma nani? Wewe unashughulisha vitu hujatumwa. Tena mtu hujiona kafanya kazi nzuri. Sasa tusiseme wewe unasema nini? Wewe baba mzima una haya wewe? Hao ushavunja ndoa za watu, ushafarikisha watu, umesema neno limepasua moyo wa mtu, umevunja moyo wa mtu. Anasema afadhali uvunje msikiti wa Maka haram kuliko kuvunja moyo wa mtu. Ile ni jambo kubwa sana. Ulimi ni kinyama kidogo kidogo laini mno, lakini kinavunja ndoa iliyokuwa imara. Ulimi ni kinyama kidogo, lakini watu wengi waliokufa kwa silaha, kwa shaba, kwa panga ni wengi, lakini waliokufa kwa ndimi ni wengi zaidi. Lazima tuziambie ndimi zetu zitawaka, zisimame kusema siri za watu. Ndio maana hata nchi ina siri zake, serikali ina siri zake, baraza la mawaziri lina siri. Na katika baraza lako au msikitini ukitoa siri unaitwa wewe msaliti. Unatoa siri za kanisa, unatoa siri za msikiti, unatoa siri za serikali. Hata rais ana siri zake. Kwa nini wewe familia yako haina siri? Kwa nini? Kwa nini haina siri? Miongoni mwa watu ambao wana udhaifu wa imani ni watu ambao hawawezi kuficha siri. Maneno ya mwanzo niliyoyasema, baba ambaye hawezi kuficha siri zake na hawezi kuficha siri za wengine, haifai, hafai na haihitajiki ndani ya familia yake mpaka nje ya jamii. Huyu ni hasara. Na kama una mzazi kama huyu kutoatoa siri, basi wewe ni yatima kabla ya kifo chake. Ni yatima wewe. Baba gani huyu? Mama gani? Mpaka mtu akasema ili jambo msimwambie mjomba. Yaani ukimwambia mjomba ukoo mzima. Nini maana yake bwana? Hakaina kitu rohoni. Muislamu hawi hivi. Hudhaifa al-Yaman alikuwa msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar anamfuata Hudhaifa, ambaye utaka nini Umar? Angalia daraja ya Umar.
Ya wanafiki. Maki alikuwa mpaka na majina ya wanafiki, nitajie. Kamgeukia Umar mzima mzima, huu umbea inakuhusu nini wewe Umar? Hujui mimi siri yangu na siri ya Mtume, wewe inakuhusu nini? Umar, basi yaishe, sio yaishe bwana. Ya ayyuhalladhina amanu la tasal an ashya tubda lakum tasukum, siulize mambo mkiambiwa mtaudhika. Unafuatafuata unataka nini khalifa mzima? Basi basi bwana, sitashaisha. Lakini Umar hakuwa na nia kuwajua wanafiki aonyeshe vidole, alikuwa na wasiwasi na jambo moja. Mara ya pili kamfuata, akaambia, basi niambie Huzaifa, mimi ninapopataka katika hayo majina ya wanafiki mimi simo. Allah, nisije nikajiona nasali Mtume ananipenda, kumbe mimi ndo wa motoni maskini. Hiyo tu ndo inanipa pressure. Sitaki kujua mnafiki ni nani, nataka kujua tu fala tuzaku anfusakum, sije nikajiona nimo nimo, kumbe niko nje ya mstari. Hao wanafiki mimi simo. Jina la Umar bin Khattab nisaidie, kama limo rekebishe mapema. Huzaifa akamkumbatia akamwambia, humo Umar, na ninakuongeza moja tu kwa sababu hutokamata chochote. Ukiona mtu kafa Mtume hajaenda kusali, ujue huyo mnafiki. Ah, kumbe amelaani. Ukiona hivyo tu, kwa hiyo mimi simo. Alhamdulillah. Nikwambie na mwingine, langu ni hilo tu, hizo siri za Mtume mimi sizitaki. Siku moja Mtume anamwita Sayyida Fatima Zahra, anampenda, akamwambia njoo nikung'ate sikio mwanangu. Anasema Mtume katika hadithi ukimwona mtu ndio utu uzima tunaambiana, ukimwona mtu anakuambia Latifu kadha kadha kadha, basi jiongeze, hiyo ni siri, sio lazima mpaka nikwambie, usije ukasema, lakini ujue hiyo ni siri. Huu ndio utu uzima. Maana ndio njoo njoo twende kwa hapa shekhe, ngoja subiri subiri, ngoja kidogo, ngoja apite bwana. Basi huyo kakupenda kakushika, hiyo siri yake mtunzie. Na ile unalomwambia angalia lina mizaji gani na faida gani. Maana kuna siri zingine. Unajua kwa nini sehemu zetu za siri zinaitwa siri? Basi kuna wengine wana sehemu za siri, wengine hawana sehemu za siri. Sehemu za siri kwa sababu zinafichwa. Sasa wewe kila siku umezifunua, kwa hiyo una siri tena hapo? Mtaa mzima unajua uchi wako, una sehemu za siri, una kinyama tu lakini una sehemu za siri. Na mwingine haoni kama amezini mpaka aseme, yaani ndio utamu wa zinaa, haoni amezini mpaka aseme. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yuhibbu al-jahra bisu, hapendi mtu anaojiintroduce kwa mabaya. Mpaka msikitini mtu astaghfirullah, shekhe, zama za ujahilia, astaghfirullah, unamwona yule mwanamke mzuri yule, wewe acha tu tumuombe Mungu, lakini umeulizwa na nani shekhe? Haya siri zako. Basi kuna watu tunajua kabla yule kafanya hivi, katembea na yule, kwa sababu hana siri. Uliingia mwenyewe ndani ukatoa nguo peke yako ukafunga milango, lakini fulani na fulani wanakujua huna maana, we mzinzi. Siku moja bwana, ndio maana nasema maisha ni siri. Kuna kijana mmoja nilimkuta katika kijiwe cha kahawa, akawa anaeleza kijana huyu wa Kizanzibari, asema mimi nishafanya, pengine hata hajafanya. Wakati tuko kule mahoteli ya Zanzibar nilikuwa nafanya kazi, alafu tulikuwa tunakamatia wazungu, yani nilikuwa napata mazungu hatari kila siku, mimi nazini. Basi kichwa cha kura mimi nikawa nimemtizama, sasa ana hasara huyu. Ah, bwana wazungu, nimebakia tu. Sasa siku moja basi kijana yule akasimulia machafu yote, na wengi kichwa kichwa wana tabia hizi. Siku miongoni mwa siku Naye rafiki yangu na ni shekhe langu pia, nishawahi kumsoma shekhe huyo, amepitiliza kuwa shekhe, amekuwa rafiki na ndugu. Akaniita akanambia, chonde chonde yake, wajua binti yetu kishakuwa mkubwa na Mwenyezi Mungu kaleta riziki. Sasa hebu njoo tupokee posa hii kwa pamoja, uje tutaje mahari, alafu aolewe binti. Binti naye ni Mzanzibari. Nikafika pale na mimi ndo msemaji mkuu. Baadaye analetwa muoaji, ni yule mhuni hana maana pesa mbili, alokuwa akijisifu uzinzi alofanya. Ili anaingia akakutana na mimi wajhan biwajhi, uso kwa uso. Ile aliponipiga jicho karudia mara ya pili, nikamwambia ndo mimi niko hapa, taka tukuozeshe mwenetu. Alikosa raha, sura yake inamwambia hapa nikitoka sirudi tena. Basi watu wananiambia mbona kuogopa? Na mimi nikasema naficha siri, naficha siri. Aliomba ruksa kwenda uwani, hajarudi tena. Watu wamekaa washakula chakula na sisi, muoaje? Kama mmekula soda za watu lipeni bwana, mimi hapo sirudi tena. Kuna nini? Mimi sirudi tu. Watu wakapata tabu, kitu gani kimemtisha? Nikaficha siri mpaka wakaondoka. Familia ile nikaiambia, msijione mna mkosi, ila yule bwana akaniona mimi kaogopa, kwa sababu alivunja siri ya nafsi yake, akaeleza machafu yake mengi mbele ya uso wangu. Sasa leo anakuja kumwoa mtoto wetu, kaogopa. Mdomo umponza kichwa. Samaki afunguaye mdomo hukamatwa na ndoana ya mvuvi, lakini samaki ambaye hafungui mdomo anasi. Na watu wengi washaweka ndoano, wanasubiriwa useme tu. Usiseme, usizushe. Uzushi huanzishwa na wenye chuki, husambazwa na wapumbavu na hukubaliwa na wajinga. Siri zinatoka toka hivi hivi. Hapa leo mtaani likitokea jambo hapa, jamani, nini Sheikh Othman huyo kafanyaje? Kafumaniwa. Basi mtu hata hatafuti bayana, naye analieneza. Unasikia bwana, ndio maana hadi siku hizi Islahi bwana shafumaniwa huko. Siri ni kitu muhimu. Nabii Allah Ibrahim akamwamrisha Nabii Ismail kumwacha mkewe asiohifadhi siri. Baada ya miaka mingine kaoa mke wa pili. Mambo hayajaa mazuri. Nabii Ibrahim alipita mitaa ile ile, akamwambia vipi? Anamkuta mkwewe, hali zenu? Ambia mashaallah, hamna neno, hatuna neno, alhamdulillah. Anaficha siri, kumbe neno analo. Pengine waligombana asubuhi. Basi Ibrahimu asema, mwambie mumeo kizingiti cha mlango akifanya madhubuti hichi tafanikiwa. Anakuja ambia mumewe, kaja mtu kasema hivi hivi, asema huyu ni babangu, kaniambia wewe ni mke safi, nikushike, Mungu ataleta kheri, na kheri zikapatikana. Siri. Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwita binti yake Fatima, anamnong'ona katika sikio, ambia hii ni siri. Sayyida Fatima akalia kilio kikubwa. Wakeze Mtume wanaona huyu kamwambia nini binti yake, mbona mtoto analia hivi? Akalia sana. Mtume akamwonea huruma, akamkumbatia, akambusu, akamnong'ona mara ya pili.
Cheka mpaka jino la 27. Angalia wanawake na umbea. Hawa mbona kama wanaigiza, katoka kulia sasa hivi. Sasa hivi ndio wanavunjika baba. Lazima atuambie umeambiwa nini wewe. Unajua wanawake tena, umbea ulianza zamani shehe. Si ule umbea ndani ya suratu Yusuf, Raatul Aziz ya akhi turawidu fataha an nafsihi kad shaghafaha hubba wallahi inna lanaraha. Mwanamke mtu mzima hana hata aibu hata kidogo, yani kamtaka huyo mfanyakazi aliyotakwa, mnamjua nyie au umbea tu? Umbea ulianza sana, hata hawamjui. Maanake watu wengine wakiambiwa mfanyakazi basi wanajua balaa lake. Saida Zulaikha hajakubali, asema hao wambea hawana siri hao. Basi falamma sami'at bimakrihim, aliposikia vijembe vile, akawaita, akawapa matakia, akawapa na visu, akasema Yusuf ukhruj alayhinna, tena muqbilan wa mudbira, hebu Yusuf pita wakuone, waache umbea, hawana siri. Falamma raainahu, walipomwona hayo macho yao, waqatta'na, sio waqata'na, waqatta'na aydiyahum, kata kata vidole vidole. Bwana, tena hata hawajapata habari. Yani angalia umbea, umbea ulianza zamani, shingo kama feni. Bwana kumbe baba la nguvu. Bwana nimejikata na mimi bwana. Umbea. Sasa Saida Fatma kakwambia nini babako, kakwambia nini? Hajasema. Akawaambia huyu ni mume wenu, lakini kuna nafasi ya mtoto na baba yake. Hii ni siri mimi na babangu, hata uwe mamangu sio siri yako. Hajaniambia. Anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe bado anao. Bwana, hebu tuambie. Akasema sasa mkataba wa siri umeshakufa, hapa nitakwambieni nini. Akasema baba aliniambia Jibril huja mara mbili mara tatu kunidarishia Qur'ani Ramadhani, lakini kipindi hichi haji, ina maana yaktaraba ajali, mimi siko mbali kuondoka. Nikalia sana kwamba anakufa. Sasa nyinyi mtakuwa wajane muda mchache, ningekuambieni pangekalika hapa, si mngeanza kulia. Nilifanya siri hii. Ah, bwana kweli, bora wewe umetufisha, hasa mimi nina pressure. Siri. Alafu ulivyocheka, aliambia ndio, lakini katika wale wanawake watukufu wanne peponi, kaniambia mama wa Kibani Israeli alifanya maovu mengi mpaka kutembea na mwanawe. Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kumsamehe kipindi amefanya ni siri, lakini kamfichulia nabii wa Mungu Musa tu kwamba mimi nimezini na mtoto wangu. Neema Mungu aliyomwandalia kaibadilisha ikawa system ya nakama, akatiwa motoni. Kwa hiyo hata yale madhambi si wakati wa kumwambia shekhe wako, shekhe hasamehe madhambi, hii dini ni mukammala, imekamilika. Shekhe akamwambia ushazini? Ah, sijazini. Usitoe siri zako Muislamu. Mkienda kwenye mabaraza ya usuluhishi huku msitoe siri. Wanawake wasikishifu waume zao, iwe ni siri. La mwisho, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkataza, wala yusalu rajul fima dharaba mraatahu. Pia mtu asiulizwe kwa nini umempiga mke wako, wasuluhishe. Lakini kuna watu hasa utaniambia umempigia nini huyu, afu wewe ndio baba mtoto kanyima mapenzi, utasemaje? Sema hamna adabu, wakorofi kama nyinyi, ukutaka kubainishiwa vitu kama hivi. Siri ndo maisha. Hifadhi siri zako, hifadhi siri za mke wako, hifadhi siri za familia yako, hifadhi siri za watu, na mambo ya watu unaoyaona hujaambiwa useme, usiseme. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuwe wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chukue fursa hii kukushikuruni ndugu zangu kunisikiliza jalsa yetu hii ya kheri. Mwenyezi Mungu atuwekee katika mzani wetu wa mema siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati.